Ebu thiri cia ngoma, siri za shetani, na wengi wetu hatugunduangi na hatujuangi. Kitu moja, shetani anaitangwa Mungu na wafuasi wake. Kitu ya pili, Yesu anaitangwa Yesu na wanamjua kama mwana wa Mungu. That's why unaambiangwa when you mean it, ukiita jina la Yesu Kristo, ukimean, zinafanya kazi, lakini si ile yenye unafanyanga by the way. Achani niwaambie, makanisa nyingi sana wanaabudu shetani na wanamwabudu na wanamuita tu Mungu juu huyo ni Mungu. Unajua watu watashangaa naongea mambo ya shetani ni kama nishaienda kwa shetani. Ukipewa ufunuo unajuanga vile unasema, na kama kuna mtu ako na experience anaweza sema, lakini hiyo ndio nakwambia we unanitazama. Ukienda kwa kanisa, that's why unakutanga ni ngumu sana mtu kama ameshikwa mateka, ni ngumu sana agundue hiyo kanisa mwenye anaiongoza anatumia nguvu za giza, unless ukuwe ndani ya Kristo, ndani. Yani wewe ukimulilia, unamulilia na moyo wako, unaona. Lakini kama unamulilianga tu by the way, itakuwa very hard. Lakini kuna zile vitu zenye unaotanga na unakosa maybe mtu wa kukutranslatea, ama wewe mwenyewe pia unashindwa kuelewa hiyo ndoto. Ndoto inakuja very clear, but unashindwa kuielewa, unasema ai, aje, haiwezi kakua hivyo. Na hiyo ndio kitu yenye inatumalizanga kumtetea huyo mtu juu unamuonanga ni mzuri sana. Once umeletewa picture ya mtu kwa ndoto ama umeona kwa vision, uliza, enda tena kwa ombi, uliza Mungu, imekuwa aje hii, niwekee kwa mwanga ndio niweze kuielewa. Juu unaweza letewa mtu ni anakuanga hivi, unasema haiwezi kakua kulingana na vile anapeanga watu, ni mpeani, kulingana na vile nasikianga naombanga mpaka nasikia ni kama Mungu ameshuka. Let me tell you, shetani akiitwa pia yeye anakujanga. Na ndio kuna kuanga mpaka na speaking in tongues is a demonic guy. Najua watu wengi wataona ni kama na overthink, but I'm not overthinking, and this is true. Kanisa, kuna kanisa ya shetani Kenya. Na maybe utauliza nimejua aje. Ziko na kuna zingine pia tunaonyeshangwa sana. Lakini nataka kukuambia ndio uanze kuchunguza kanisa yenye unaabudu na kanisa kwenye unaendanga. Inaweza kuwa ni hizi hata hizi kanisa zenye tunasemanga za kiroho za nini za nini, lakini mwenye anaiendelesha anakuwa amejichanganya. Anakuwa yeye amejichanganya. Yeye kanisa ni mzuri, sikatai, jina ni jina tu, si ndio? Lakini anakuwa mwenye anaiongoza amejichanganya. Yeye mwenyewe mnasema mnaabudingi Mungu tu wa haki na wa ukweli, lakini mwenye anawaongoza yeye hayuko huko. Na anafanya nini? Anatumia roho yako, mwili wako kumpigania kwa Mungu aliye hai, Mungu aishie milele. Anafanyaje? Anawaambia muombe. Na juu wewe unaomba na moyo wako wote, ũreitũrũra, ũrarĩrĩra Ngai atĩ rĩrĩa kuoka kĩũndũ thĩinĩ wa kanitha, senye kumekuja kitu kinakaa nikaa kinatingika hivi, ni kama mnaenda kujua ukweli, anawaamuru, anawaambia ombeeni, ndio hizi vita zinapigwa, tunapigwa, ziishe, zisimame. Juu wewe ni ukweli unaangalia, unaona yenyewe hii ni kama vita, unaomba Mungu na maybe hata unaamua kwenda fasting. Juu pia hebu niwaambie, even when you fast, demon saitani pia yeye ana fasting. Ukifast pia Satan anakuanga ana fast. So hapo ndio nataka kukuambia kitu moja, na that's why alikuwa ameenda kujaribu Yesu Kristo. Alikuwa amemwendea kwa nini? Juu alikuwa anajua mahali yako. It means pia alikuwa ameenda kucompete na yeye. Unaona? Nginya rĩrĩa Jesu amwĩrire nĩ kwĩrĩtwo ndũkagerie Ngai Ngai waku.
Nikio ndĩrakwĩra rĩrĩa ũra fast, senye una fast, ukiambia Mungu nafasi siku 3 inakuwa hivi na hivi, please don't break that. Kwa nini? Unakuanga unasukumana na shetani. Na shetani that's anakuanga anataka kukuovertake ndio break hiyo fasting yako. Unless ukuwe na kitu imekushika emergency, kama umesikia ugonjwa ama kitu tu imekushika, sijui ni nini hiyo inaweza kukufanya ukuwe emergency, ustop ile fasting yenye ulikuwa umeambia Mungu unaenda. Hata kama ni daytime ama kama ni saa ngapi, hufai ku break fasting. Okay, but you can break it kulingana maybe umeshikwa na traveling ya emergency na huwezi enda maybe kama umefast. Unajua kama umefast siku nyingi ushikwa na emergency ya travel kama ni kazi, unaweza enda ukichafuka roho. So that you can break fasting na uendelee. Lakini wacha niwaambie, senye kanisa unakuta yani tu scandals tunatokea, mnaambiwa muombe sana, moyo wako ndio unatumikanga kumlilia huyo mtu. Sisi tunatumikanga ama kwa nini hekalu iliraruka? Nigetha tuhote kwithaithanagĩrĩra direct kũrĩ Ngai. So senye unalilia Mungu wewe mwenyewe unamwombea huyo mtu. Mimi unaniombea mimi na mimi ndio mbaya. Imagine Mungu ataniongeza miaka. Imagine Mungu ataniondolea kadhabu. Ile vita yenye alikuwa anipige ataiondoa. Kwa nini? Juu yako. Juu ya hiyo moyo wako. Kwa hivyo watu wetu, chunguzeni kanisa zenye tunaenda. Chunguzeni kanisa zenye tunaenda. Mioyo yetu ndio inatumika kusimamisha huyo mwenye anatumikia shetani. Wewe uko kwa hiyo kanisa, lakini moyo wako, fikra zako, mambo zako unaenda kwa utaratibu wa Mungu. Acha nikwambie kitu kingine. Shetani anakupeanga kakitu kadogo. Hivi agũtatagiria tũmaĩ haha. Ndio uamini.